Zungumzia swala la afya, ukisema hospitali hatumaanishi jengo. Ukisema hospitali tunamaanisha madaktari, vifaa tiba, madawa, na vitu vyote vinavyohusu masuala ya tiba, ndio maana ya hospitali. Lakini hao wenzetu wamekuwa hodari wa kujenga majengo ya hospitali. Sasa hivi ukienda kila sehemu, ukienda Magogoni kuna kituo cha afya, ukienda Fuoni kuna kituo cha afya, ukienda Chukwani kuna kituo cha afya. Na wenyewe wanajisifia, wanakuambia upande wa afya tuko vizuri, maana hatua 100 kuna kituo cha afya, hatua 100 kuna kituo cha afya. Mimi nasema hatua 100 kuna jengo la, lakini hakuna hospitali. Kwa sababu unapotakiwa kwenda hospitali manake ukutane na daktari. Ukikutana na daktari manake utibiwe, upate vipimo na upate dawa. Lakini ukienda hospitali ukakutana na jengo kaandikwa jina, alafu ukaambiwa daktari hayupo, ametoka ameenda kutoa chanjo sijui skuli gani. Hiyo sio hospitali. Hiyo sio hospitali. Hilo ni jengo la hospitali. Kwa hiyo wenzetu wamefanikiwa kujenga majengo ya hospitali, lakini hawajafanikiwa kujenga hospitali. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo na majengo yenyewe pia sio rafiki. Leo hii kuna mwanamke au kuna mtu anakwenda pale ni mlemavu wa miguu wa viungo, hawezi kupanda pale kwenye zile ngazi kuingia hospitali. Je, nataka niwaulize, huyo mlemavu au mtu kama yule, ina maana yeye haumwi? Lakini wamejenga majengo yenye ngazi. Majengo sio rafiki. Leo mlemavu akifika pale, hasa hasa mlemavu wa miguu wa viungo, hawezi kuingia hospitali, inabidi abebwe au baisikeli yake ikamatwe aingizwe. Sasa majengo aliyojenga, majengo yao sio majengo kama anavyosema mama aliyetoka Makunduchi. Anakwambia kutoka Makunduchi kuja mjini wametumia mama shilingi ngapi? 45,000. 45,000 ni nyepesi kuitamka, lakini kwenye kuikamata katika hali ya sasa hivi ni ngumu kuipata. Tumejengewa jengo Makunduchi, lakini unapotaka kupata, umepata dharura, tiba ya kidharura, inatakiwa uje mjini kwenye hospitali ya rufaa, inabidi utoe fedha ili ambulance ifanye kazi. Ile ambulance tunapotoa sisi fedha kwenda kufanya kwa ajili tuhudumie, maana tunatumia kama ni chombo cha daladala kwetu, sio ambulance tena, kwa sababu ambulance ni ile gari inayobeba mgonjwa kumtoa sehemu moja ya dharura kumpeleka sehemu ya matibabu. Sasa mimi leo nikichangia ambulance, utasemaje inaitwa ambulance? Hiyo ni daladala. Kwa hiyo wamejenga hospitali lakini ndani vifaa tiba hakuna. Wametuwekea hospitali gari la wagonjwa, leo inabidi tufanye nini? Tulilipie. Sasa hiyo inakuwa ni usumbufu. Kwa hiyo sisi nafikiri tutengeneze mazingira ya kuweka sera ya afya itakayokuwa rafiki na walengwa, kwamba kama tumewatengenezea hospitali basi kila kitu kiwepo. Kama ni madaktari wawepo, manesi wawepo, vifaa tiba viwepo, magari ya wagonjwa yawepo, majengo yawe rafiki. Sasa hivi hakuna nidhamu katika hospitali zetu. Mtu anakurushia neno mpaka mwenyewe unazidi kuumwa zaidi ya vile. Na sisi wakina mama ni wahanga wakubwa. Nafikiri nikisema hivi mnanielewa. Na ninalizungumza ili mpate uchungu wa 2020 mkomae nalo. Sawa sawa? Mkomae nalo, kwa sababu waathirika wakubwa katika sekta ya afya ni sisi wakina mama. Unakwenda hospitali, mtoto anaumwa. Unafika pale, mama daktari anakutana na nesi. Nataka kuonana na daktari, anakwambia kakae kule. Hakuna salamu, hakuna nini. Discipline hakuna. Staff hawana heshima. Mimi niliipata, lakini mimi na wenyewe waliipata fresh. Kama alivyosema dada hapa, chumba kimoja kunakuwa na madaktari wawili. Wanaokuwepo wengi ni wanafunzi. Mwanafunzi mwenyewe ukimwangalia age yake ni mtoto anatakiwa nimzae mie. Mie naumwa uchungu, nimekamatwa kweli kweli, alafu mtu anakuambia mama sogea kule, si na nini na nini. Yaani hawana lugha. Yaani wanafanya kazi, zile ethics za kazi hawana. Sijui mnanielewa? Binti ananiambia mama sogea hapa, nikamwambia mie hapa sisogei. Utakuwa utazalia njiani, nikamwambia mwanangu mimi hapa sisogei. Yaani unasikia maumivu. Sasa kama mimi nimejimudu kuongea, Mwingine anaweza kaongea, ananyanyasika. Lugha zao sio rafiki. Kwa hiyo discipline kwenye Wizara ya Afya imefeli. Yaani wao kwa sababu wamevaa zile nguo nyeupe na kwa sababu wameshikilia uhai wetu kwenye mikono yao, basi wao wanataka sisi tuwaweke kama Mungu, kitu ambacho hakitakiwi. Yeye anatakiwa sisi sasa, yeye atufanyie uwepesi, ili hata siku nyingine nikifika nione kwamba hapa nilipofika sasa hivi huyu ndio anatakiwa awe rafiki yangu, kwa sababu anaweza akanisaidia kwa kiasi fulani. Lakini wamekuwa ni tofauti. Lakini kitu kingine, upungufu wa madaktari. Tuna chuo kinachozalisha madaktari, kinazalisha wahudumu wa kada mbalimbali wa afya. Lakini leo unasema ngoja niende nikatibiwe kwenye kituo changu cha afya, maanake unaambiwa uruhusiwi kuja Mnazi Mmoja, unatakiwa utibiwe eneo lako. Unafika pale unaambiwa mtu wa maabara hayupo. Hayupo, yuko wapi? Hatuna mtu wa maabara, tuna siku ya tatu. Yaani maanake huyo mtu wa maabara yuko huyu mmoja. Akipata dharura yule mtu, maanake wagonjwa 20 mtakaokuja pale kuhitaji huduma ya maabara hampati. Sisi tunatakiwa tutakapoingia madarakani ni lazima tukitumie chuo chetu vizuri, tukiboreshe ili tuweze kuzalisha zile kada kwa wingi zaidi ziweze kutusaidia katika mahospitali yetu. Tusiwe tuna hospitali jengo, tuwe tuna hospitali ambayo imekamilika. Tumeelewana? Lakini kwa upande wa wizara hiyo ya upande wa afya, bado kwenye wizara ya afya kuna sekta binafsi. Sekta binafsi ni sehemu ambayo ni msaada, inasaidia, inasapoti sana msaada sana kwa wananchi. Matokeo yake imekuwa ni adhabu na kero kwetu, kwa sababu leo hii ninapokwenda kuzaa, mimi nachukulia mfano wa kujifungua, maanake ndio mfano mwepesi kwetu sisi wakina mama tukaelewana. Ninapokwenda kujifungua Arama ama Global, unajifungua kwa njia ya kawaida, natakiwa nitoe 250,000 au 300,000. Sasa unajiuliza, nikienda kujifungua 250,000 au 300,000, mimi sitaumwa uchungu? Kwamba nikifika tu pale napanda kwenye kitanda biashara imeisha. Uchungu ni ule ule. Sijui mnanielewa? Sasa ifike wakati basi hata hao ambao wanaisaidia serikali waweke level ya kawaida kiasi kwamba, kwa sababu swala la uchungu ni kama kifo, mtu yote inampata. Kwa hiyo uchungu mwanamke yeyote, uwe una cheo, huna cheo, una pesa, huna pesa, kama Mwenyezi Mungu amekujalia kizazi utazaa, basi upate fursa hata ya watu wengine ambao hawana uwezo wa kwenda kupigizana kelele Mnazi Mmoja. Kama mtu ana kifedha chake kidogo, basi apate hata fursa ya kwenda kujifungua private. Wawekee kiwango ambacho kitakidhi haja ya mwanamke ambaye ana uwezo wa kukilipia milioni 2. Usawa huu kweli serikali iko wapi? Kwa nini isitengeneze sera madhubuti ya hawa ambao wanaisaidia serikali kwenye sekta ya afya? Basi at least waweke kiwango ambacho kitakuwa rafiki kwa kila Mtanzania ama kila mwanamke Mzanzibari aweze, kwa sababu kuna wengine hawawezi kwenda kujifungulia private serikalini. Anasema anapenda akajifungulia private, ana sababu zake, kwa sababu ndivyo anavyojisikia, lakini akitazama mazingira ya fedha bado hajawa rafiki kwake. Kwa hiyo tuweke mazingira yatakayowafanya mpaka wananchi wetu wajisikie, wa feel kwamba kweli sekta private ipo, lakini inatusaidia na sisi wengine. Isiwe sekta ya private ni kwa ajili ya watu wenye magari, watu wenye fedha, watu wanaokaa Chukwani, Sisi tunaokaa daraja bovu tena mnatuona hatufai, tunaokaa Fuoni huko tena kabisa hatufai. Sijui mmenielewa jamani? Kwa hiyo ni lazima tutengeneze mazingira yatakao kuwa rafiki kwa watu wote.